Simba inachokifanya.
Ah, jana mmebebwa.
Ah, wewe hakuna.
Ah, ile si iko wazi.
Hata mechi iliyopita ukiachana na jana.
Jana jana iko wazi. Na yule mchezaji hapo anaongea hapa.
Sikilizeni
Jana
Ndio wanapata
kwambie, haiwezekani.
wamebebwa. Eh? Hamjabebwa?
Kusema kwamba imebebwa mwanangu
Jana mzee anaonyeshana eh.
Ah, unajua nini baba hilo?
ile wanapata penalti dakika 93.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hawa tushazoea wanafunga magoli ya mkono.
Tuliona juzi. Kuna ile ya juzi, kuna jana, sio zote mmebebwa.
Nyie hata magoli
Ile wanapata penalti dakika 93.
Yaani hawa Simba
magoli ya juzi tu.
Haki ya Mungu ile yenyewe ni mbeleko.
wakifunga, sawa? Kwamba tumependelewa.
Ya kila imekuwa hivyo. Alafu wamekuwa wakitufuatilia sana
Eh.
Wasikiliza,
sana.
Jana kuna watu walikuwa wamelaha.
kuna mambo chini ya carpet.
Walikuwa wanaombea kwamba mkeka ichanike.
Kwa kila mchezaji mmoja mmoja
Na walikuwa wanaombea
Moja moja eh.
anachukua gari,
draw ili wao washinde ile
Ah. Nani anampa
anachukua gari.
pointi moja.
gari?
Kwa hiyo pressure imeongezeka.
Nani? Mo anaweza kutoa gari. Mo. Ah.
Wewe achana na Simba.
Mo, hamna. Eh? Mo atoe gari kwa mchezaji mmoja mmoja.
Sio mo.
Mara ngapi?
Alikuwa JSM ingekubali.
Ah.
Kwa JSM ingekubali.
Mara ngapi?
Hivi baba semaje hapo?
Mara ngapi?
Kwa JSM.
Mwele mwele mwele.
Mara ngapi? Wewe kama una timu sasa hivi umepigwa game ngapi?
Kwamba nani? Mmoja akatoa gari moja moja.
Jamani, sikiliza,
Wasikia? Wao wamepigwa game ngapi hapa karibuni? Karibia game si ngapi, si nne, kitu kama nne au tano wamepigwa.
Sijafungwa mechi nne.
Wewe umefungwa na Azam. Ukafungwa na nani? Na Tabora.
Tabora.
Sawa, ukaja kimataifa.
Nikafungwa na nani?
Kimataifa ukapigwa game ngapi? Nyumbani ukapigwa. Sawa?
Kitandani.
Ukaenda ugenini ukapigwa. Game ngapi hizo? Nne. Si nne hizo? Umekuja kushinda.
Tupo NBC, tupo klabu bingwa.
Vyovyote tu, zote sikichapo si ni kile kile.
Eh?
Kote umepigwa yani twaka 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 mpaka vumbi.
Una mechi ngapi mpaka sasa hivi mzunguko wa kwanza?
Mechi ndo nimemaliza jana.
Mzunguko wa kwanza.
Na wewe ndo unacheza ya mwisho leo.
Tunacheza tena tarehe 8.
Mimi na kiporo.
Hauna kiporo chochote.
Kiporo cha leo.
Ndio hiki namalizia leo.
Ndo unamalizia leo
Yaani jana.
Ya, una
na
Ambao cha leo
pointi ngapi?
mimi 40.
40.
40. Mimi nina pointi ngapi ukiachana na mechi ya leo?
36.
36.
36.
36.
Eh.
Nina pointi 3 pale.
Ya wapi?
39.
Ya wapi?
Umeshashinda?
Eh?
Ya wapi?
Ya
Umeshinda ya.
Yaani
leo mimi nachukua pointi
Hakuna.
tangu jana, tangu juu jana usikie,
3.
Hakuna.
tangu jana mimi naambiwaje mechi mliona nyie ni ngumu kuliko ya Yanga. Ish, mimi nimekutana na wachezaji Yaani jana kwa jinsi nilikuwa naelezewa na nani watu wa Simba.
Wewe. Ile ya jana mlikuwa mnajua kabisa nani kwamba mwamba anapigwa.
Kwanza unajua Dube alipoteza password zake zile.
Wako na
Si Dube
Amezipata.
mimi
Nani?
salienda kuombewa.
nilikuwa nataka umesikia?
Yeye ndio kaenda kuchukua.
Jamaa nasemaje?
Ameombewa ndo kapata magoli mawili au sio matatu.
Ndio kaenda kuchukua password zake huko.
Yanga nani hawa Bistar wameahidiwa kila mchezaji mmoja atakayefanya vizuri
Mmoja.
Yeah.
kumfunga Simba, kumtoa tu kwenye ile
Ndio.
Njia.
Njia
njia, anachukua gari.
Yeah.
Na jana wachezaji wakawa na pressure. Yaani kila game mkakati inapokutana na Simba timu pinzani ihakikishe
Simba na ngoliwa.
Yeah.
aidha anatoa pacha, aidha anafungwa.
Yeah, anafungwa.
Yaani hivyo na kupoteza point.
Lakini sasa kukutana na mnyama, yani paka vumbi, twaka twaka.
Alafu unasikia Mambalilo, mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Hao ndugu zangu maisha yao yani wanakuwa wanaishi maisha ya hofu sana.
Sana. Na walijua tunapigwa.
Sisi umeona tajiri yetu. Umeona tajiri yetu? Hatuna mbambamba.
Sema mwanangu twende mbele turudi nyuma, unajua una sura mbaya. Yaani sura kama tafadhali nipigie rafiki.
Mi handsome. Handsome mimi.
Hapo baba.
Sikiza nikwambie.
Sura kama baba la msuli.
Sikiza, sura imetakata. Ukija hapo ukiangalia hili kovu hili. Mtoto wa kike akigusa kovu yeye mwenyewe anasema asante. I love you. Oh, unataka ujifananishe na mimi? Wewe tulia wewe.
Msimu.
Yeah.
Hata dadangu wepi?
Ai, gari yenyewe inatoka mara moja moja kwa mwezi hiyo.
Hiyo gari.
Ndio maana kila siku
Ya jirani.
Iko hapo chini hapo.
Kwa jirani alichukua mara silionaje.
Lipo ndani humo. Yaani haitokagi kabisa mara moja kwa mwezi.
Eh?
Kama mwezi huu imetoka mara hii ni mara ya tatu kama unakumbuka.
Kwa tumeliona hapa.
haitokaje.
Haitokagi kabisa.
Na haina masafa.
Yaani
Hainaga masafa yani.
Hata ikitoka haina masafa.
Yaani hii chuma ikisema unaichukua toka kwenye upya wake, ukisema unaichukua hapa tuamshe kwenda Kigoma. Lazima uende service kwanza. Uende service kwanza ikakazwe kila kitu, nati zote nini, toka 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 ndo vumbi ianze.
Yes.
Ila ukisema sasa hivi unaichukua unanyooka Kigoma na kanyaga Kibati, mia unaweza ukashangaa. Huko unatembea unaona tairi limetangulia mbele.
Basi style letu hili. Eh? Nilikwambia ulikaze.
Sasa unasikia Joel?
Yeah.
Kuhusu Marekani wewe ulijifunza kitu gani jamaa alipokuambia kwamba Marekani Bongo unavyoiona sasa hivi ni Marekani ya miaka
Hivi.
Oya nimpigie baharia basi.
200 iliyopita au 700 iliyopita?
Sasa iliyopita.
Yaani unaonaje yani kwamba wale wananchi wa Marekani na Watanzania wapi ambao wa muhimu zaidi?
Mpigie baharia.
Mimi nilistaajabu kwanza.
Ukastaajabu.
Yaani lazima ustaajabu. Mtu anapokuambia hii Bongo, yaani kama mimi ninavyoiona Kariakoo pale, si ndio?
Sawa, ndio.
Dakika za mwisho naambiwa Marekani ilikuwa ni miaka 100 iliyopita.
Wakati mwingine akakwambia labda Kariakoo kama unavyoona viberiti vimepangana kwamba ni kijiji, Marekani Ni kama kijiji fulani
Yaani sio kijiji.
Namba yake sioni, labda wa nani?
ambapo wewe unatoka labda Tabora pale unaingia Tabora vijijini.
Unani wewe mwenyewe.
Si ndivyo?
Hivyo ndio nilivyoelekeza.
Yaani kijiji kinakuwa vile.
Vile.
Sasa sisi ndo tunaita mji na jiji.
Hivyo.
Ah, ni tatizo.
Eh?
Hili ni tatizo.
Marekani hapafai.
Wale wameendelea sana wale.
Wale wameendelea.
Huwezi kujifananisha nao.
Yaani wala hatari ni tatizo.
Wale jamaa wameendelea sana.
Balia hajapokea.
Ah, si.
Kapokea.
Ni noma sana. Ila unajua wewe unajiona uko wapi ukiwa Tanzania?
Twende Ulaya au?
Je, unaweza kufanana na mtoto wa Ulaya pale amezaliwa katikati au amezaliwa?
Salama.
Ah, mimi najivunia ubongo.
Unajivunia ubongo kwa
Eh.
Sasa hii
kigezo kipi? Maanake unajivunia ubongo.
Eh.
ungenipa kidogo muda hata nusu saa, yaani sasa hivi simu ina kazi.
Lete nani? Lete fact.
Anataka fact ambazo zinajivunia kuwa mbongo.
Eh.
Yaani ina kazi moja ni kubwa
Si pia tuna amani.
Amani.
Eh, amani ipo.
na hatuwezi kuikatisha, na ikilinde kipo kwa
Aha.
Pia ni hata uhuru ule wa kusurvive upo, sio kama nchi zetu hizo masheria kibao.
ajili ya hiyo.
Nchi zingine huko sheria zinakuwa nyingi.
Eh, kwa tatizo.
Kwa hiyo wewe kama wewe kutokana na katiba ya mwaka
Eh, hata
Oa sasa we nani?
1977
Msomali.
Eh.
Fanya kitu kimoja.
kama wewe ungekuwa unatakiwa umshauri Mama Samia,
Oa mzee Jijo tunakitoa hapa.
Eh.
unamshauri abadilishe ile
Maki hapa hatuelewi hapo.
Kitoke kama vipi
katiba au unamshauri aache
Eh.
mwanangu, mbona hivyo?
Badilisha mikono.
Halo.
kama
Eh?
Na
Yaani hiyo ni eh?
mchezo ya upato
wema.
Eh.
hapo sijaelewa. Mikoba kama
Mbona unabadilishaje katiba? Yaani wewe sijakuelewa, mimi sijakuelewa. Hebu nielezee, yaani katiba ibadilishwaje?
Okay, kapita sasa hivi hapa ataka alikuwa anaomba simu,
Wewe ungependa ibadilishwaje? Wewe binafsi.
yaani ni vipi?
sema alikuwa na kazi kidogo, niongea baada ya muda kidogo.
Umesema kwamba unajivunia kuwa mbongo na wewe una amani, si ndio?
Basi akipita hapa nitampa.
Kitu ambacho unahisi haujafanyiwa kama kijana ambaye ni mbongo au Mtanzania ambacho unakidai kwa, yaani kama ungekutana na rais sasa hivi, yaani
Da. Eh. Ajira sasa hivi zimekauka.
zimekauka,
Eh, wewe unaona kama kuna wasomi wengi. Eh?
wasomi wamekuwa wengi.
Wengi, eh. Wasomi wamekuwa wengi.
Kwa hiyo wasomi wakiwa wengi, ajira hamna.
Ajira hamna.
Sasa unamshauri Mama Samia afanyaje?
Mama Samia.
Yaani kama wewe kama msomi ambaye umetoka juzi chuo, unamshauri afanyeje yani ili mambo yawe sawa, yani yawe balance?
Yaani kwanza da sisi yani sisi nikueleza. Yaani da si.
Kwa nini ushindwe kueleza?
Ah.
Kwa nini?
Itakuwa ni ngumu.
Yeah.
Hapo itakuwa ni ngumu.
Ukisema huwezi kueleza
Eleza hata pointi mbili
Eh.
itakuwa ni ngumu.
kwa sababu wewe umetoka chuo, yani afanyeje ili
Yaani afanyaje ili wasomi tuendelee kupata ajira?
Angalia sasa, angalia mchakato.
mchakato.
Wanafunzi wanatoka wangapi na hizo ajira ziende, yaani wametoka kama ni nursing. Na yaani wanapomaliza chuo, si ndivyo?
Ndio.
Na ajira zile zishapangwa. Si ndivyo?
Miaka ya 90 ulikuwa haujazaliwa.
Ah, ilikuwa sipo.
Wewe ulikuwa tumboni wewe.
Sasa basi,
Alikuwa sipo miaka 90 kweli.
wazazi waliwapeleka watoto shule kwa maana ya kwenda kuwa na ajira na baadaye kuwaletea kitu vitu fulani unajua.
Sa fulani.
Sasa leo wazazi wameshashtuka, wanafanya elimu ya kumpeleka mtoto shule na baadaye kupata
Eh.
Bado hujatujibu.
Kuna msemo ule pale unasema ile kutoa ujinga, mtu anaenda shule kutoa ujinga. Ulikujaje kujaje? Huo ni wa sasa ni wa zamani? Huo msemo
Huo msemo ni wa zamani.
Sikiliza wewe umekosa majibu halisi ambao unaweza ukawajibu watu wakakuelewa.
Kwenda shule kutoa ujinga.
Sasa kwa maana hiyo sasa hivi tunamaliza alafu tunaenda ukurasa wa pili.
Yeah.
Sasa hivi tuna hapo jibu sijapata, ila sasa kwa maana hiyo mimi naweza nikamjibia.
Ila hujapata jibu na kuwa hamna unachokifanya eh?
Wewe unatakiwa ni kuwa na maombi kwamba mama yetu tunakuomba kwa namna moja ama nyingine
Alama nyingine eh.
Yeah. Yaani itakiwa bi mkubwa, au sio bwana?
utuangalizie.
Eh, wazi.
Bi mkubwa apate changamoto kutoka kwetu kwamba sasa kuna moja mbili tatu umekitengeneza kwa ajili ya vijana wetu wasome, wamalize, wapate ajira.
Umuombe. Yes.
Na wakishafanya hivyo, wakimaliza ajira hakuna. Sasa unamshauri afanye nini ili vijana wetu wakishamaliza kufanya vile wapate ajira, au sio bwana?
Aidha aanzishe hata zahanati ziwe nyingi, hospitali ziwe nyingi.
Ukasema jibu lako, ukasema mama abidi atengeneze mchakato, yaani kwamba wakimaliza awe ameandaa mazingira ya watoto kupata ajira. Vyanzo vya ajira hakuna. Cha kwanza ni chanzo, au sio bwana?
Ah, kweli. Ndio.
Yeah.
Kwa sababu huwezi kupata ajira bila chanzo cha ajira.
Bila chanzo. Ah, wazi.
Sasa nitakuchukua mimi ili nikupe ajira na kupeleka kwenye ofisi gani?
Hiyo ni kweli.
DAWASA kumejaa, Lelwe kumejaa, au sio bwana?
Ah, kweli.
Bandarini kumejaa, na kuweka wapi?
Ah, kweli.
Yaani tena ndo mpaka vumbi.
Bandarini kwetu tunapata nafasi wapi?
Na kuweka wapi?
Eh?
Yaani hiyo ndo mpaka vumbi.
Eh?
Chanzo.
Unajua ikoje? Mwaka 980.
Sasa sikia nikwambie kwamba mzee, hapa hii mada hii nani hii tuifunge kwanza, alafu tuanze hapo tunafunga.